Asalamu alaykum. Habari za leo? Mko salama eh? Okay, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumesafiri salama wote kwa ujumla wetu, tumefika Mtwara salama mpaka tunaonana na sura zenu inaonekana zina bashasha kabisa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba heri ya Mwenyezi Mungu imepita kwetu, ndivyo sivyo? Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tueleze kilichotuleta hapa. Kilichotuleta hapa ni kwamba nikueleza tu kwa ufupi kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam Sports yamekamilika. Tunajua kabisa semi final ya FA uzito wake hakuna ambaye hajui. Naamini kabisa tunacheza timu nzuri yenye wachezaji wazuri yenye technical bench nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa kuelewa hivyo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, maandalizi yote ya kucheza mchezo huo wa kesho yamekamilika vizuri sana.
Maswali kwa kocha? Yes.
Mwalimu, hongera kwa matayarisho. Kwenye mchezo uliopita wa ligi dhidi ya Namungo, timu haikutengeneza nafasi nyingi sana kama ambavyo imezoeleka. Kuelekea kwenye mechi hii dhidi ya Azam ambayo ni ya knockout, ni ya mbinu zaidi, mmefanyia kazi kwa kiwango gani eneo hili ili muweze kupata matokeo kwenda finali?
Ni kweli huo unaweza kuwa sikatai, inaweza kuwa ni mtazamo wako. Hili ilikuwa ni mechi ya ligi na hii ni mechi ya FA. Ligi tunatafuta alama, FA tunatafuta matokeo. Matokeo ambayo hayana, hakuna ujanja, ni lazima patikane mshindi dhidi ya mchezo huo, lazima. Kwa hiyo kile ulichokisema sawa, mchezo wote, hata kama mmefanya vizuri kiasi gani, hata kama mmeshinda kiasi gani, kuna mazuri na kuna mapungufu. Na kazi yetu sisi walimu ni kwamba baada ya mechi tukienda kwenye viwanja vya mazoezi, yale mazuri tunaenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu tunaenda kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, ili mchezo unaokuja ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana nimesema katika mchezo wetu wa kesho kucheza na timu nzuri ya Azam, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Azam yamekamilika.
Nasibu.
Sawa, mwalimu, hongera kwa namna ambavyo umeeleza namna ambavyo mmejiandaa kwa ajili ya mchezo huo, lakini mchezo uliopita ambao mlicheza ligi mlifanya rotation kubwa ya kikosi, lakini pia ilichangiwa na kile ambacho kwenye timu yenu mlikuwa nacho.
Ndio.
Baadhi ya wachezaji karibia 8 wa kikosi cha kwanza walikuwa na kadi mbili za njano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuogopa na kuriski kile ambacho mtakwenda kucheza katika mchezo wa nusu fainali, kwa sababu ni mchezo ambao mlikuwa mnauhitaji zaidi, mkaamua mwapumzishe wachezaji wale ambao walikuwa na kadi zote mnaamini kwamba mnaogopa asije akapata kadi ya tatu ya njano akakosa mchezo wa nusu fainali. Pengine hii inachagizwa na kile ambacho mlikuwa mnaamini kwamba katika msimu huu kikombe pekee ambacho kiko mbele yenu na nafasi kubwa ya kukitwaa ni kombe la Azam Sports Federation Cup.
Kwanza futa usemi kwamba tuliogopa. Hatukuogopa. Rotation tuliyoifanya ni ya kawaida, sema mjazoea. Wachezaji waliocheza mchezo uliopita ni wachezaji halali wa Simba, na kazi yao kubwa ilichopeleka kusajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba kwenye mashindano ya aina yoyote. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni haki yao kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo swala la kusema tuliogopa halipo, inaweza kawa ni mtazamo wako. Kwa hiyo swali ni kwamba tulipanga kama ambavyo tumepanga sisi wenyewe. Kila kitu tunapanga, sio kila jambo utamwambia kila mtu fanya hivi, fanya hivi. Inaweza kawa ni mtazamo wako. Sikulaumu, lakini mimi nikuhakikishie tu kwamba kwanza hatukuogopa. Kwa maana kwamba wachezaji waliocheza hatukwenda kuwakopesha sehemu nyingine yote. Wachezaji wale ni wa Simba na walisajiliwa na Simba kuitumikia Simba, na mechi iliyopita walitimiza majukumu yao. Ndio maana nasema mechi ile ilikuwa ya ligi, mechi hii ni ya mbona mjibu tena? Ya shirikisho. Sasa kama mjui bwana, mbona mnafanya hivyo? Umeona bwana? Maana yangu kwamba ni kwamba kila mchezo una game plan yake. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza vile kama tutangaza nyanya sokoni. Leo hizi zimetoka Gongo la Mboto, hizi zimetoka wapi? Hapana.
Kwamba hii ni mikakati tu, ile ilikuwa ni mikakati yetu ya mechi ile na hii ni mikakati ya mechi nyingine. Huo ni utaratibu wa kawaida kabisa ndugu yangu.
Kuna swali lake hujalimalizia.
Lipi tena?
Alisema kwamba mliona kwamba nusu fainali kwenda fainali pengine huko ndio kikombe pekee ambacho.
Nimeshafuta pale juu kwamba hatukuogopa. Alianza na neno tuliogopa. Kwa hiyo nimeanzia pale juu. Kwa hiyo mengine huku chini atakuwa hakuna. Kwamba hatukuogopa ilikuwa ni utaratibu wa kawaida kama timu nyingine. Kwamba tuliwatumia wachezaji wengine kama utaratibu mwingine, na safari tutatumia wachezaji wengine kama utaratibu mwingine. Swala la kuogopa kwamba tuliwaweka hao kwa ajili ya fainali, si nini, hao wote ni wachezaji wetu waliocheza juzi, ambao hawakucheza, wote ni wachezaji wa Simba Sports.
Swali lingine?
Mwalimu, hongera. Msimu huu mmekutana na Azam mara mbili katika mchezo wa ligi kuu na Azam wamekuwa na matokeo bora sana dhidi yenu.
Naam.
Inaonekana mchezo huu ni kama calling ya mwisho katika msimu huu ya kutosi. Bila shaka una message kwa mashabiki wa Simba ambao wana shauku kubwa sana katika mchezo huu wa nusu fainali. Ili
Kwanza nikiri na nimeshakiri mwanzo katika maelezo yangu ya awali kwamba tunacheza na timu nzuri. Tunawaheshimu sana Azam. Na sababu ya kuheshimu ni moja ya timu nzuri, moja ya timu washindani. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Azam, tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo lazima zichukuliwe. Kwa hiyo tunawaheshimu kwanza kwenye hilo kwamba ni timu nzuri, na hata kufika kwao semi final hawakupigiwa kura, au sio? Walishinda wakafika hapa. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwenye hilo. Ndio maana nasema tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo yenye ubora kama huo tumezichukua, kwa sababu tunajua Azam ni timu ya aina gani.
message kwa mashabiki wa Simba.
Ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapambana, tunafanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali lingine? Swali lingine nataka mtu mpya kama yupo. Yes.
Mwalimu, tuliona mabadiliko makubwa sana ya kikosi kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Labda kwenye mchezo huu kutakuwa na mabadiliko yale yale ama kutakuwa na nini ambacho tutakiona kiufundi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Mabadiliko kitu ambacho hakikosekani. Madhali wachezaji wale ni wa Simba na wachezaji wale wamesajiliwa kutumikia Simba. Yoyote ambaye tutamuona anastahili kucheza mchezo wa kesho, mtamuona uwanjani amevaa gwanda la Simba.
Swali lingine kama hamna nimalize na huyu.
Yes, coach, ni ukweli usiopingika kwamba upande wa ligi kuu kuna ugumu kiasi kuchukua ubingwa, lakini kwenye kombe la shirikisho inaonekana ni eneo pekee ambalo Simba ina nafasi kubwa zaidi ya kutoa taji. Hili linatengeneza pressure kwa namna gani kwa wachezaji na mnafanya nini ili kuwasaidia waweze kufanya vizuri kwenye mechi ya namna hii?
Toka mwanzo tulijua tuna mashindano makubwa mawili ya klabu bingwa na Federation Cup. Kwa hiyo wachezaji wanaelewa hilo na wanafahamu hivyo kwamba mashindano haya yanahitaji nini. Bahati nzuri tuna wachezaji wenye uzoefu, wanaelewa hilo, wanafahamu hivyo na wanatambua umuhimu wa kila mashindano. Kwa hiyo naamini kwenye hilo hakuna shaka watatimiza wajibu wao vizuri.
Na ni kweli kwamba kwenye upande wa ligi kuu kuna nafasi imepungua kiasi kupata ubingwa.
Wewe ndio umesema.
Ndio nakuuliza kwa upande wako,
Wewe ndio umesema. Sasa useme wewe nikwambie mie?
kwa sababu ugumu ambao nauzungumzia ni kwamba ukiangalia kwenye utofauti wa alama inahitaji kinara mpaka apoteze mchezo ili ninyi muweze kushinda michezo hiyo. Yaani mnahitaji mpaka yule apate matokeo mabaya. Huo ndio ugumu ambao
Upo. Kwa hiyo unataka nitabiri sasa?
kwa maoni yako sasa unakubali?
Siwezi kutoa maoni hiyo sasa, ni utabiri na mimi sio share haya.
Asante coach.
Asante sana. Mbarikiwe sana. Asalamu alaykum. Hapa.
Mohamed, karibu kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho.
Asante. Habari za asubuhi. Kuelekea katika game yetu ya kesho, maandalizi yameenda vizuri kabisa na tupo tayari kwa ajili ya pambano.
Wako tayari kwa ajili ya pambano mchezo wa kesho? Maswali?
Mohamed, Tazama kwenye msimamo wa ligi inaonekana kama mmeshapoteza, kwa sababu ili nyinyi muwe mabingwa lazima nyinyi mshinde mechi zenu tatu zilizosalia na walioongoza washinde mechi zote ambazo zimesalia.
Inahusiana na mechi hii? Inahusiana na mechi hii? Lile swali linahusiana na mechi hii?
Lakini kwenye sehemu ambayo mna nafasi kubwa sana ni Azam Sports Federation Cup, kwa sababu huko nguvu yenu na uwezo wenu ndio utakaowafanya mtoke hapa kwenye nusu fainali kwenda kwenye hatua ya fainali, na baadaye mtafute chochote ambacho pengine msimu mkamaliza na taji lolote. Pengine nyinyi kama wachezaji, kwanza hiyo kitu imewaingia kichwani kwamba mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam ni mchezo ambao huenda ukawa ndio ukaamua hatima yenu ya msimu huu, muondoke bila taji ama mmalize na taji.
Kwa kifupi tu kwamba nafikiri kesho tuna mchezo muhimu. Ukiangalia tumekuwa hatuna matokeo mazuri, niseme hivyo kwa sababu anarudi kwenye swali lako la kuhusu ligi, tumekuwa tuna matokeo mazuri katika ligi kwa maana kwamba mwenzetu yuko kidogo ametuacha kwa gap la point. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho ni mchezo ambao una umuhimu sana kwa sababu ukiangalia kuna nafasi kubwa sana sisi kufanya vizuri katika kombe la FA kuliko katika ligi. Japokuwa bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo, lakini nafasi kubwa ambayo kwa sasa hivi imebakia ambayo tunaweza tukaipambania na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri ni FA. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna maandalizi yako vizuri kwa ajili ya game ya kesho na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Na nyinyi wachezaji tayari hiyo mindset kwamba mnayo wote,
Yaani niseme tu kwamba akili hiyo tunayo na tunatambua kwamba FA ndio nafasi pekee ambayo sisi itatufanya msimu huu tuweze kuondoka na kikombe. Kwa maana ya kwamba katika ligi hatuko na nafasi nzuri sana, japokuwa bado tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini FA ndio kitu ambacho pekee tunaona kabisa kwamba kinawezekana.
Swali lingine?
Msimu huu mmekutana na Azam mara mbili, mara moja mmewafunga, mara moja mmeenda nao sare. Labda kwenye mchezo huu ambao una maamuzi magumu, kwa maana atakayeshinda anaenda kwenye hatua inayofuata, labda kama wachezaji akili zenu zinawaza nini, ambapo msimu huu hamjafanikiwa kumfunga Azam kwenye michezo yote miwili ambayo mmekutana?
Kesho tunakutana katika mchezo wa knockout. Ni mchezo ambao mmoja lazima ashinde na aweze kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa mchezo na tunatambua ukubwa wa mchezo, na kikubwa niseme tu kwamba Azam wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, lakini kwamba nikuhakikishia kwamba sisi tunaenda kupata matokeo inshallah.
Swali lingine?
Kimya pia njibu.
Swali lingine? Kabla sijarudi kwako Nasibu. Swali lingine?
Oh, swali ya nini?
Tumalize kwako Nasibu.
Nenda bungeni huko.
la uzushi kidogo, lakini
Kama la uzushi achana nalo.
Kama la kuzushi kanalo.
ambayo inahusu pia mchezo huu.
Kama la uzushi achana nalo. Kama swali muhimu sana.
Sasa mshasema la uzushi la nini sasa?
Nakupa nafasi ya mwisho.
Mohamed, kuelekea kwenye mechi hii ya nusu fainali, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao umecheza mechi hizi za nusu fainali. Kombe la shirikisho la hapa kwetu lina tofauti mkubwa na ligi zingine ama nchi zingine huko. Ni kombe ambalo mara nyingi unakuta wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye ligi ndio wanatumika, lakini huku kwetu tumeshuhudia ni full mkopo. Kwa namna gani hii inawaongezea ninyi passion na ile hisia ya kutaka mchezo?
Unaposema full mkoko na kwa sijakuelewa vizuri. Kama alivyosema mwalimu mwanzo kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba ni wachezaji wa kuitumikia Simba. Kwa hiyo yeyote anayepata nafasi haijalishi ni kombe gani au ni mechi gani, umeona, anapaswa kuitumikia Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wote tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kupambana katika game ya Azam kesho na tuweze kupata matokeo.